Hello ladies and gentlemen, nimerudi tena na leo nataka kuongelesha wale wa Kenya maybe wamemaliza contract na wangetaka kurudi kwa the same house, ama maybe hawataki kurudi kwa the same house, wanataka tu kurudi Saudi lakini nyumba ingine tofauti. Kuna kitu inaitangwa final exit. Kumbusha Waiguru wako ama Waititu wako hakutolee final exit, that is kama hutaki kurudi kwa nyumba yake na ungetaka kurudi Saudi Arabia. Okay, kitu ingine guys, kama we unajua maybe umemaliza contract yako na you were in good terms na Waarabu wako, maybe unataka kurudi kwa hiyo nyumba na maybe kama unaenda Kenya umelipiwa tiketi ya kwenda na ya kurudi, maybe wamekupea 2 months uende upumzike Kenya alafu urudi tena Saudi. Guys, unajua saa zingine kama umemaliza contract na maybe unataka kurudi kwa the same house, ukiambia Mwarabu arudi kwa ofisi akakuchukue kwa ofisi, Waarabu wengine huwa wanakataa kwa sababu wanajua kurudi kwa ofisi hiyo itawacost. Lakini unajua mimi siwezi ambia mtu akuje direct for the second time ama akuje na agent. Mi naongelelea ex Saudi, yani mtu mwenye anakuja Saudi mara ya pili, kwa sababu mi mwenyewe nilikuja direct mara ya pili. Niko na mabeshte wengi sana wenye tulikujanga na wao 2019 na bado tukarudi, na hao mabeshte zangu hawajawahi kuwa na mashida, lakini kuna wale watu wengine unaona ndio kweli wamerudi for the second time, lakini wanapitia mateso. Unajua saa zingine kuna Waarabu wanjanja wanajua hata wakikufanyia nini au wewe sio mjanja, huwezi waripoti mahali, unaona vitu kama hizo. So guys, tafadhali mi naomba tu tusaidie Wakenya wenye wangetaka kurudi Saudi Arabia for the second time, kwa sababu mi hii swali watu wengi wanashindanga kuniuliza, lakini mi nashindanga kujiuliza. Okay, mimi nilikuja direct, niko na mabeshte wengi walikuja direct na bado wote wako sawa, lakini kuna wengine wanakujanga unapata wako sawa. Like unajua guys, kama ulikuja direct na unataka kurudi kwa hiyo nyumba, mimi ile kitu naona ni upitie kwa ofisi. Siku hizi unajua kumekuwa kubaya kwa sababu hata government yetu imetuachilia. Alfred Mutua alikuja akasema sisi tunauzanga shoti moja 200, ndio maana tunateseka. Sankok akakuja akasema vitu zake. Lakini mi naweza sema maombi bado inasaidia, kwa sababu we are told in the Bible that prayer moves the mountains. Eh? But mi naona ikiwa tricky hapo, ndio maana nimefanya hii video mnisaidie. Juu mimi sitaki kuambia mtu anaweza rudi direct, mtu akuje akwame kwa shida aseme aliona kwa TV fulani ati mtu anaweza rudi direct. Ndio Waarabu ni wazuri, lakini these people, they change every time. Now what I can tell you guys ni tuache kutuma pesa yote Kenya, tubakishe tu pesa ya ticket. Kikiumana upate utaenda kutesekea deportation center ama maybe utaenda kutesekea police station, upate kikiumana uko na pesa yako yenye unaweza lipiwa ticket nayo. Si unajua wengine wanakurukanga. Kwa hivyo naomba tu wa Kenya, kama inawezekana mtu wa save 1200 riyals. Kusave tu, uweke mahali za emergency, uweke cash. Sijui kama mnanielewa. Alafu kama unarudi kwa hiyo nyumba, hakikisha Mwarabu wako before urudi umekaa chini na Mwarabu wako mkaelewana about salary. Kama ni 1500 atakuwa anakupea after umerudi, let it be 1500. Hakuna, na wacheni kuchukua pesa nusu, na wacheni kugoja ati umeambiwa mwezi wa kwanza hakuna pesa, umegoja wa pili, umegoja wa tatu, eh? Wa nne watu bado wanakusumbua, eh? Kwani hauna mahitaji? Kwa hivyo mwezi ukiisha, enda uchukue pesa yako.
Hata afadhali kama hutaki kutuma, mwezi ikiisha unaenda unachukua cash. Unagojea hiyo mwezi ingine, unampea ile pesa, anatuma zote once. Juu mimi hii kitu ya kugoja hiyo mwezi ingine, mimi naona ikisumbua Wakenya wengi, wengi sana. Inafikia mahali mpaka mtu anakataa kukulipa. Anakataa kukulipa kabisa kabisa, imagine. Na ni pesa yako yenye umefanyia kazi. Aya, kitu ingine, ile siku utawahi jipata police station, alafu uletewe bagi yako, sema unataka kutoanisha bag uone ni nini iko ndani. Usirudishwe maybe kwa ofisi upatikane na vitu zao walikuwekea kwa bag. Those things are being happening. Unaweza ona Waarabu wako ni wazuri sana leo, kesho kumbe ni vinyonga. Hawa watu hubadilika kila time. Na guys, in case you are new to our channel, kindly we urge you to subscribe. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Kitu ingine guys, usiweke pesa mahali pamoja. Mi nitashinda kuwaambia kila saa. Kitu ingine, wacheni vitina wa Kenya. Wacha kuvitinia mwenzako, kwa sababu huku sisi wote ni wageni. Vile unafanyia mwenzako, be very careful with it because it will come to you direct. Na don't be, usifanye mtu amwage machozi juu yako. These things are happening to our fellow Kenyans. Unapata Mkenya anatesa Mkenya hapa. Usijipendekeze kwa Waiguru. Hawa watu hubadilika my friend, huku si kwetu. Kitu ingine, pesa yako ambia Waiguru a download STC Pay. That is the best. Everyone is using STC Pay now. Iko kwa simu. Every time you want your ratib, your salary, anaenda tu kwa STC Pay, anakuwekea pesa yako kwa M-Pesa ama anakuwekea pesa yako kwa account direct. Kuliko kutuma unaenda mpaka kwa bank, Western Union, unaenda unatumia mtu Kenya, huyo mtu mwenye umetumia Kenya amekwambia oh, sina fare, nataka sijui lunch, sijui hata whatever, eh? Anaenda anakata 5,000, anakuwekea ile pesa ingine wapi? Kwa akaunti yako. Kwa hivyo mimi siwezi taka watu huko Kenya wakijua ile pesa unalipwa na Waarabu wasikufinye. Kitu ingine, use TikTok very well. Ukiwa na shida na unaona maisha yako iko in danger, make aka video, aka short video, tumia rafiki wako, mwambie asambazie watu wasambaze TikTok. TikTok saa hii naona ikiokolea watu sana. Anyway guys, comment at the comment section. Let me know what you think about this video at the comment section, and don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Guys, I love you so much.